Mimi naitwa Paulo Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora. Kulikuwa na tukio moja hapa kidogo halikuwa limependeza kama sisi wazazi. Nyinyi wote mliopo humu, majorities ni wazazi. Kuna mtoto mmoja ametolewa kule Ngara. Huyo mtoto alikuwa anapelekwa Kahama kwa maelezo ya awali kwa ajili ya shughuli za ndani. Alipofika Kahama wakamfaulisha, wakamwingiza kwenye basi hili na wakala aliyekuwepo pale Kahama, akisafirishwa kwenda Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam kule anapokelewa pia na wakala. Sasa nyinyi kama wazazi hamjui huyo wakala au hao watu huyu mtoto alikuwa anampeleka wapi. Maana hajui pale Kahama alikuwa anapelekwa wapi, ni wakala alikuwa anampokea, lakini yule wakala amempokea kamfaulisha kwenye basi hili. Hili basi linaenda Dar es Salaam, lakini kule kuna wakala anaenda kumpokea kule Dar es Salaam. Sasa nani anayejua baada ya hapo anaenda wapi? Nani anayejua anapelekwa wapi? Kwa ndio maana vyombo vya ulinzi na usalama vikazuia basi hili. Mtoto huyu tumemshikilia hapa, tutaendelea na taratibu zingine, lakini tutamrudisha nyumbani kwao katika mazingira salama. Lakini mawakala wote hawa tutawakamata, watatueleza maana yake ni nini. Na nyinyi mnasikia mara huyu mtoto kapotea, mtoto huyu tumekuta amechinjwa, mara watoto wanasafirishwa kwenda Uarabuni, hatujui baada ya hapo nini kilikuwa kinatokea kwa mtoto huyu. Sawa sawa, ndugu zangu. Kwa mtusamee kwamba mmechelewa, lakini kama wazazi, kama binadamu, mmeona tulichokuwa tunakifanya hapa. Hiyo ndio maana ya kuwaleta hapa polisi, kuleta basi zima hapa polisi, lakini kwa maana njema, sisi ni Watanzania na tuna vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kuwalinda nyinyi. Hata kama ingekuwaje tungetembea mpaka hapo mlipo. Sawa sawa, ndugu zangu. Mimi niwatakie safari njema, Mungu awabariki sana, lakini kubwa kuliko yote nawashukuru sana wale waliotoa taarifa. Maana wapo waliotoa taarifa wakiwa kwenye basi hili. Wanasema kwamba tunaona mtoto analia humu ndani. Lakini pia huyu mtoto tunamshukuru. Baada ya kuona hashushi Kahama, amefaulishwa kwenye basi hii, akaanza kulia maana hajui anapoenda. Lakini mtoto mdogo wa miaka 13 hana uwezo wa kujisimamia. Mtu yoyote anaweza kumfanya chochote kile. Si ndio ndugu zangu? Na washukuruni sana abiria wale mliotoa taarifa ile.